Another moment tunakutana ndani ya Mash Media, mpango mzima ni Kamata Kamata, na leo tuko katika eneo la Mayanja, kaunti ya Bungoma. Tunataka kujua nani atakuwa anayekamata maswali yetu na ni nani maswali yetu yatakuwa yanamkamata. Mimi naitwa Tim Munoko. Habari yako mama?
Mzuri sana.
Sasa mara kwa mara tunasikia watu wakizungumzia sana sana vijana, kuna maneno mawili ambayo wanazungumzia sana. Kuna neno ambalo linaitwa wanasema unachoma na unajoma. Sasa kuna tofauti gani kati ya unachoma na unajoma?
Kuchoma ni kupika kitu ama kuweka kitu kwa moto iungue.
Na kujoma
Kujoma ni kusukuma.
ni kusukuma. Mama, unasemaje kuhusu hili kuchoma na kujoma?
Kuchoma ni kuchoma, kuweka kitu katika moto ikaweze kuiva. Na ile ya yenye unasema kuchoma hiyo ni kishengi.
Kujoma Ni kishengo,
Na inamaanisha ya kwamba ni yani watoto vijana wanasema hivyo kumaanisha ati yani umeua.
Umeua. Kuchoma na kujoma tofauti kwa wapi?
Kuchoma na kuchoma, kuchoma ni kama umechoma kitu imeiva, na kujoma hiyo si lugha mzuri.
Hiyo sio lugha mzuri. Hiyo tunahitaji sasa.
Hiyo inaitwa shame.
Inaitwa shame. Kwa hivyo inaitwaje?
Shame.
Shame. Kuna msanii ambaye anaitwa Diamond ambaye hujiita Simba. Yeye anamaanisha kwamba yeye ni ndo kusema kila mahali. Sasa kuna msanii hapa nchini ambaye anaitwa Size 8. Mama, unafikiria kwa nini huyu msanii alijiita Size 8?
Kuna maanisha ya kwamba huyu msanii alikuwa na urui mwingi sana. Sasa mambo yake akawa anafanya mambo ya kisasa ndio akajipandika hilo jina.
Akajibandika hilo jina. Kwa hivyo Size 8 inamaanisha kwamba alikuwa anafanya mambo ya kisasa.
Ya kisasa.
Sasa acha nimuulize mama hapa nione maoni yake. Size 8. Mbona huyu msanii alijiita Size 8? Kuna sababu gani wewe ukiangalia?
Vile alivyojiita ati Size 8 ni yani ile msanii ambaye ako katika anajulikana katika ulimwe, katika hii mchi nini country hii ya Kenya. Ni yale ule msanii mwenye ako anafanya vitu yake yani kichini kichini na anaenda hivyo hivyo. Yes.
Kwa hivyo kufanya maneno kichini chini ndio Size 8.
Yes.
Mama, wewe unafikiria kwamba ni kwa nini alijiita Size 8 huyu msanii? Kwanza anatokea hapa Bungoma. Alijiita Size 8. Kwa nini alijiita Size 8?
Yaani yo ni msanii anajua kucheza sana. Kucheza kucheza na kutingiza mwili kabisa. Na ni mnono kabisa. Si mwembamba na ni mnono. Na akicheza kila mtu anafurahia. Huyo ni msanii.
Utafiti ambao umefanywa sasa hivi imegunduliwa kwamba watu weupe wanapenda sana kulala ikilinganisha na watu weusi. Unafikiria kwamba labda mbona watu weupe wanapenda sana kulala ikilinganisha na watu weusi?
Hao watu weupe wanapenda sana kulala, wana mastare mengi. Yaani hiyo tu asili yao, hiyo tu nini ngozi yao vile wako weupe wanaonekana ya kwamba wao wako superior. Sasa haina haja wang'ang'ane. Hii wako tu hapo hivyo vinakuja tu. They attract. They are very attractive.
Sasa mama,
Haina haja wang'ang'ane, wanafikiria they are superior vinakuja tu. Haina haja ya kung'ang'ana tena. Yaani ni watu wa kupendeza kama wamama wana, yaani ni watu ambao wanaonekana. Na watu ambao wanatamaniwa.
Wanaonekana.
Sasa mtu anafikiria tu hata nikose kung'ang'ana nitapata. And like sisi wana weusi.
Sasa acha nimuulize mama hapa. Mbona watu weupe, utafiti unaonyesha kwamba watu weupe wanalala sana kuliko watu weusi?
Watu weupe wanapenda kulala juu wao kazi yao ni kukulia katika sura yao ama yani rangi yao. Wanapenda kulala juu anajua hata akikosa ataweza kutumia njia ingine na akaweza kukula. Saidi sana wanakuanga wachovu, wanapenda tu mastare stare na usafi usafi. Sasa akimaliza ni kwenda kulala.
Okay.
Yes.
Sawa sawa, acha nimuulize mama hapo mwisho, watu weupe, utafiti unaonyesha kwamba watu weupe wanalala sana ikilinganishwa na watu weusi.
Hata mimi nikiwa mume siwezi oa bibi mweupe. Kwa sababu hao bibi weupe wanasumbua sana. Wanalala wanajua kila mwanamume anamtaka. Kila mwanamume anataka huyo. Sasa ndio hiyo sasa wanataka kulala.
Kulala.
Aamuki.
Na sasa hawa wanaume ambao pia ni weupe na wanapenda sana kulala, unafikiria kwamba tatizo ni nini?
Tatizo yao wanaume wanapenda kulala.
Wale wanaume weupe pia wanapenda kulala.
Oh, so hao pia hao tu wanapenda tu kujirembesha kwa sababu hawa ni wanaume na weupe. Sasa hawataki kuamka.
Kwa hivyo
Sababu wanawake wanawatamani tu, wanawalilia tu kwa sababu ni weupe.
Kwa hivyo shida ni weupe. Shida ni weupe.
Shida ni weupe. Ndio shida.
Sawa sawa, asante sana. Kuna wasanii ambao wanajipa majina mbalimbali. Kwa mfano, kuna msanii ambaye hujiita Simba, inamaanisha kwamba yeye ni msanii ambaye amemiliki kila mahali na yeye ndo kusema. Sasa kuna msanii wa Injili ambaye anajulikana sana hapa nchini ambaye anaitwa Size 8. Unafikiri kwamba kwa nini huyu Size 8 alijiita Size 8?
Kulingana na kazi yake yenye anafanya.
Mbona kazi yake ikamruhusu ajiite Size 8? Kwa nini Size 8 na si size 7 ama 6?
Ni kama ni mzuri.
Ni kama ni mzuri. Kwa hivyo size 8 inamaanisha kwamba ni mzuri. Kwa hivyo mtu akiwa mzuri unaweza kumwambia kwamba wewe ni size 8. Ukiona mtu zaidi anafanya kazi nzuri, kama mimi nimeona wewe unafanya kazi nzuri hapa, nasema kwamba wewe ni size 8.
Sababu kazi imeonekana, umeiona. Na yenye haijaonekana huwezi sema.
Hii inakuwa ni size 8. Kwa hivyo size 8 ni kazi nzuri.
Hiyo ni kazi nzuri.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya unachoma na unajoma?
Tofauti ni U na E.
U na Na E.
E. I.
Gani kuna U?
Unachoma.
Na gani kuna
U.
Kuna unachoma na unajoma.
Yes.
Sasa mtu akisema unachoma anamaanisha nini?
Unaweza choma kitu hata kama makaa.
Kuchoma makaa. Na kujoma?
Choma nyama.
Kuchoma nyama. Kwa hivyo kuchoma nyama ni kujoma.
Yes.
Kwa hivyo ukipata mtu anachoma nyama huyo anajoma. Okay, sawa sawa. Sasa kuna msanii hapa Kenya ambaye anafanya nyimbo za gospel ambaye anaitwa Size 8. Wewe unafikiria kwa nini Size 8 alijiita Size 8?
Pengine alijiita Size 8 ili nyimbo zake zikuwe banga banga.
Zikuwe?
Juu zaidi.
Zikuwe juu zaidi. Size 8, kwa hivyo Size 8 inamaanisha kwamba nyimbo ziko juu zaidi. Hebu jaribu kwa Size 8, na kama angejiita size 6 ingemaanisha nini?
Ziko chini.
Ziko chini. Kwa hivyo size 8 inamaanisha kwamba nyimbo ziko juu.
Ziko juu zaidi.
Kwa hivyo wewe ukiuza miwa yako hapa sasa hivi na miwa yako ni mzuri, tunasema kwamba miwa yako iko size 8.
Iko size 8 au 10 kuelekea juu.
Ama 10 kuelekea juu. Miwa mzuri zaidi ni size
10.
Kwa hivyo msanii akiwa mzuri sana size 8 angejiita size Size 12.
12.
Mbona watu weupe wanalala sana ikilinganisha na watu weusi?
Watu weupe hawana nguvu sana. Mwili yao ni nyepesi.
Mwili yao ni nyepesi.
Na weusi ni wazito zaidi, wako na damu. Wanalala kila saa.
Kwa hivyo watu weupe wanalala sana kwa sababu Mwili yao ni
hawana nguvu. nyepesi.
Na watu weupe weusi.
Weusi hao ni wazito, wako na nguvu mzito, damu yao ni mzito.
Asante sana. Kwa hivyo unapenda kulala ama hupendi kulala?
Mimi sipendi kulala, sasa niko hapa nauza miwa nitalala saa ngapi?
Sawa sawa, asante sana mama.